Sikia,
Katika vitu viwili ambavyo ni much powerful, very important, nguvu, wisdom.
the power and the wisdom.
Nguvu, wisdom.
The power na hekima.
Nguvu, wisdom.
The power and hekima.
Hivi vitu viwili muhimu sana hivi.
These two things are very important.
Ni nguvu ndio ambayo inatumika kwa ajili ya kutenda vitu, kusababisha vitu viwe.
It is the power that is used to do, to cause things to happen.
Ni nguvu.
It is the power.
Ni nguvu ya kitu fulani, ni nguvu ya jambo fulani, ni nguvu ya kitu fulani, ni nguvu ya kitu fulani, ni nguvu
It is the power of something. It is the power
na hekima.
and the wisdom.
Panapokosekana nguvu kutumika, itatumika hekima na itasababisha jambo kudhihirika.
When there is no power, then wisdom will be used.
Hello.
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 Hivi ni vitu viwili ambavyo
These are two things that
kimoja kikishindwa, kingine kitafanikisha jambo hilo ambalo linafanyika.
when one fails, the other one will succeed that matter.
Somo la leo,
Today's sermon,
ukiwa na Kristo Yesu unavyo vyote.
when you have Christ Jesus, you have it all.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Ukiwa na Kristo Yesu unavyo
When you have Christ Jesus, you have it all.
vyote. Wow. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza. Tuanzie mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Are you there? Church of God, are you there? Are you there? Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Now, 1 2 3, let us read. Tusome wote kwa pamoja. Mimi nitasoma, soma ehe.
Yu wapi mwenye hekima?
Wow. It's a question.
Hilo ni swali.
Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi?
Where is the wise?
Akiwepo tutajua,
When he is there, we will know.
kwa sababu
Because
the wisdom cry.
hekima inalia.
Wisdom has a tendency of crying,
Hekima ina tabia ya kulia, ya kupiga kelele.
of shouting. Maandiko yanasema hekima hupaza sauti yake
Wisdom cries.
katika malango. But when we don't hear it, we will ask, yu wapi mwenye hekima?
Lakini tunapokuwa hatusikii, tutauliza, where is the wise one
Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Sio zamani zile, wa zamani hizi. Manake wa nyakati hizi.
of these seasons?
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Maana yake ikiwa ni mtu wa kuitegemea hekima ya dunia,
If you are a person to depend on the wisdom of the world,
maana yake unachokitegemea unautegemea upumbavu.
that means you depend on foolishness.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, dunia isipotaka kumjua Mungu, isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Pale ambapo dunia ilipojiona yenyewe ina hekima, wafalme walipojiona wana hekima, Lakini kwa hekima hiyo ya kidunia bado hawakuweza kumjua Mungu. Ndipo ambapo Mungu alipoamua kuithibitisha hekima iliyo kamili, hekima iliyothabiti,
A true wisdom.
hekima ambayo ilikuwa haipo, hekima ambayo ilifichwa.
The wisdom that was not there. The wisdom that was hidden.
Hello.
Hello.
Mstari wa 22, 1 2 3, wote tusome. Soma.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Rudia tena.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Rudia tena.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Wayahudi wanataka ishara.
The Jews require a sign.
Maanake swala la ishara
A matter of having signs.
ni swala la Wayahudi hili.
It is a matter of the Jews.
Tunataka ishara.
They wanted signs.
Tuonyeshe ishara.
Show us signs.
Ni ishara gani ambayo unafanya ili tuweze kuamini? Maanake kuamini kwao wao ni kwa sababu ya ishara.
They believed according to the signs.
Lakini hata pale ambapo ishara inafanyika, bado kuamini kwao kunakuwa ni kugumu.
Even when the signs were done, still they did not believe.
Wayahudi wanataka ishara, miracle. They need miracle, they want miracle.
Wanataka miujiza na ishara.
Na Wayunani wanatafuta hekima. Kwa nini watafute hekima? Kwa nini Wayunani waitafute? Kumbuka Wayahudi hapa alikuwa anazungumzia taifa lile la Kiisraeli, upande wa Uyahudi, wa Wayahudi kwa asili, na Wayunani walikuwa wanazungumzia Wagiriki, au manake ni watu wa mataifa.
People of nations.
Hawa wanataka ishara.
These ones were seeking after signs.
Maana yake nini? Wanataka nguvu. Sema nguvu.
They want power.
When you see miracles, because there is a power applied.
Unapoona muujiza ni kwa sababu kuna nguvu.
It's the power
Kuna nguvu
that created that miracle.
ambayo imetengeneza muujiza huo.
Kwa hiyo Wayahudi wanataka nguvu kwa maana nyingine.
The Jews, they want the power.
Maana wanaposema wanataka ishara, maana yake wanataka nguvu ya kufanya miujiza.
That means they want the power to do miracles.
Ila Wayunani wao wanataka hekima.
But the Greeks, they seek after wisdom.
Hello?
Hello.
Okay. Weka kamba hapa kwanza. Alafu twende mpaka sura ya pili. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6.
1 Corinthians chapter 2 verse 6.
Somo la leo linasemaje?
Ukiwa na Kristo Yesu unavyo vyote.
Unavyo Okay.
Vyote.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. 1 2 3. Are you there?
Yes.
Okay, soma.
Walakini iko hekima tusemayo katika wakamilifu.
Iko
Hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Kati ya Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Kamilifu.
Endelea.
Ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Endelea.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Twanena hekima ya Mungu katika
siri.
Endelea.
Ile hekima iliyofichwa.
Ile hekima iliyo
fichwa.
Manake hii hekima ilikuwa imefanya nini?
Imefichwa.
Ile hekima iliyo
This wisdom was hidden.
fichwa.
The hidden wisdom.
Hii hekima
This wisdom
inapokuwepo mahali au inapoingia ndani ya mtu,
when it enters inside the person,
kinachofuata ni huyu mtu kuzungumza hii hekima.
Then a person speaks this wisdom.
Kinachofuata ni mtu kuzungumza habari za hii hekima.
What follows it is to speak.
Si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia, Hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Tunainena, tunaizungumza hiyo hekima
We speak this wisdom
in parable,
katika siri.
ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
The hidden wisdom
Maana yake hekima hiyo inapodhihirishwa
When this wisdom is manifested,
haitadhihirika peke yake, itadhihirika na utukufu. Hello.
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 Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hiyo hekima hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Now, the parables here. Wasingemsulubisha Bwana wa utukufu, wasingesulubisha mbegu. This is the King of glory.
Huyu ni mfalme wa utukufu.
When you kill a king of glory,
Unapomuua mfalme wa utukufu,
it means many kings of glory shall be. Oh. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Shall be brought forth. Kama wangelijua hii hekima,
If they could know about this wisdom,
wasingemsulubisha Bwana wa
they couldn't crucify the Lord of glory.
Bwana wa Rudi kwanza mstari wa 7.
utukufu.
Anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Ehe, ile hekima iliyofichwa. Hii hekima imefichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele. Tangu manake aliiweka, aliikusudia tangu milele, akaificha kwa sababu ipo katika siri. Okay, Wakolosai. Weka kamba hapo. Wakolosai sura ya kwanza.
Colossians chapter 1.
Oh Lord, you are worthy, and no one can worship you for me. All that you have done for me, no can worship you for me. Here's my worship. Receive my worship. All of my worship. Receive my worship. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26. All of my worship. Receive my worship. All of my worship. Are you there? Wakolosai 1:26. 1, 2, 3, let's read. Soma, soma, eh?
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote.
Okay. Okay. Siri iliyo
ile fichwa tangu zamani zote.
Weka kamba furudi tena Wakorinto. Wakorinto sura ya kwanza, sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 7.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 7. Are you there? 1 2 3 soma, soma ehe.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Katika Ehe.
siri. Ile hekima iliyofichwa.
Ile hekima iliyo Ehe.
fichwa. Ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Tangu Hekima iliyofanya nini?
milele. Iliyofichwa.
Tangu kwa ajili ya Wakolosai 1:26.
utukufu wetu.
Wakolosai 1:26. Are you there?
Yes.
1 2 3 soma.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Bali sasa
imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Maanake kwa watakatifu hii sio siri tena.
Oh yes.
Hello?
Hello.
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 Kwa watakatifu sio siri
To the holy Ones it's not a mystery anymore.
tena.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na vizazi
The mystery that was hidden.
Vyote.
Maanake inazungumzwa hekima hapo.
It means it is wisdom.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hapo inazungumzwa hekima. Okay, wangapi wameanza kuconnect? Bado. Rudi wa Korinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 7. Okay, tuanze mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. I am living, I will always worship you. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. 1 2 3 soma, soma ehe.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Iko ehe
hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Ehe.
Ila si hekima ya dunia hii.
Ehe.
Wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
Ehe.
Wanaobatilika.
Ehe.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Katika Ehe.
siri. Ile hekima iliyofichwa.
Hekima iliyo Hekima iliyo Ehe.
fichwa. fichwa. Ambayo Mungu aliazimu tangu milele.
Tangu milele, manake tangu zamani. Hekima ambayo ilikuwa imefichwa katika siri tangu Zamani.
The wisdom that was hidden mystery.
Ambayo watawala wa dunia hawakuijua. Kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
They couldn't Crucify the Lord of glory.
Okay. Wakolosai 1:26.
Colossians
Why we are doing this? Ni muhimu sana kuelewa neno.
It is very important to understand the word.
Unaposoma neno, ni muhimu sana kulielewa sana.
When you read the word, It is very important to understand it.
Kwa sababu kuzidi kwako na kuongezeka kwako katika yote ambayo unafanya yanatokana na namna ambavyo unasikia na kuelewa.
Because you being multiplied and increasing in all things that you do, It depends on the way you hear and understand.
I will show you.
Nitawaonyesha.
Kunatokana na namna ambavyo unasikia na unaelewa.
It depends on how you hear and you understand.
Ndio maana unapokuwa unasoma neno la Mungu hakikisha
That's why when you read the word of God, make sure you understand it.
unaelewa. Kama hujaelewa uliza.
If you don't understand, ask.
Hapa umesemaje?
How did you say this?
Au hapa neno la Mungu linasemaje? Au hapa maana yake ni, hakikisha unaelewa.
What does this mean? Make sure that you understand.
Ni muhimu sana.
It is very important.
Kwa nini? Kwa sababu okay, weka kamba hapo. Fungua Mathayo sura ya 13.
Open the book of Matthew chapter 13.
Thank you Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Mathayo sura ya 13 mstari wa 18. Mathayo 13:18.
Matthew chapter 13, verse 18.
Ekurasatarabababobusielekate. Mathayo 13:18. Are you there? 1, 2, 3, soma soma
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme.
Kama hili ambalo linahubiriwa hapa leo. Hello?
Halo, halo.
Hello? Asifanye nini? Asielewe nalo, maanake asilielewe. Yoyote ambaye anasikia neno la ufalme alafu anashindwa kulielewa. Endelea. Huja.
Ndiye yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake.
Huja. Lililopandwa.
Moyoni mwake.
Unaona adui anachokifanya.
Do you see what the enemy does?
Kwa nini neno la Mungu linakuwa halina impact, halina matokeo kwa watu wengi? Hichi ndicho ambacho adui anakifanya. Kumbuka maandiko yanasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa anaiba wapi? Anaiba moyoni.
He snatches it from the heart.
Kila ambapo unasikia neno la ufalme alafu ukashindwa kulielewa, adui anachokifanya anakuja kuiba.
Wherever when you hear the word of kingdom and you fail to understand it, what the enemy does, he comes to steal it.
Na matokeo yake ni kwamba hautaweza kuzaa matunda.
And the result is that you will never fail, you will fail to bear fruits.
Alo, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Rudia tena hapo Mathayo 13:18.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Lililopandwa
Moyoni mwake.
Endelea.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Aliyepandwa karibu na njia. Endelea.
Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Huchu?
Kizwa.
Aha, chuki. Na tunarudi kule kule kwenye chuki. Kumbe ndio maana Roho wa Mungu alituonyesha lile gari asubuhi. Mara hufanya nini?
Huchukizwa.
Chukizwa. Maana wale ambao ni rahisi sana kuchukiwa, kuchukizwa. Endelea.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda.
What?
Yeye ndiye azaaye matunda.
Aliyepandwa
Udongo mzuri,
kwenye udongo mzuri, huyo ndiye anayefanya nini?
Anayezaa matunda.
Rudia tena hapo, mstari wa ngapi? 23 eh?
Yes.
Soma tena.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo.
Na kuelewa nalo. Child of God, listen to me, listen to me.
Mtoto wa Mungu nisikie.
Udongo hapa tunazungumzia moyo sasa.
We speak about the heart.
Sababu kuna aina nne za mioyo.
There are four types of hearts.
Biblically. Nne.
Four types of hearts.
Au aina nne za udongo
Or four types of soils.
wa kiroho.
Spiritual soils.
Ambao ni huo Biblia imeweza kuzungumza kuanzia kwenye mstari wa 18. Mathayo 13:18. Waliopandwa kando ya njia, waliopandwa kwenye miiba, waliopandwa kwenye miamba na waliopandwa kwenye udongo wenye rutuba.
The ones on the roadside, the ones on the thorns.
Maana hizo ni aina nne za mioyo. Wangapi wananielewa?
Those are four types of hearts.
Hello?
Hello.
Hello? Moyo wa
Hello.
Hello.
kwanza ni ule ambao mbegu zake zimerushwa zikaanguka kando ya njia.
The first heart, it is the ones that were thrown on the roadside.
Adui anakuja anadonoa. Maanake hawa wanalisikia neno hawalielewi.
These are the ones who hear the word and don't understand it.
Udongo wa pili, maanake moyo wa aina ya pili ya moyo ambao Mbegu zake zimerushwa kwenye nini?
The second type of heart,
Miiba.
Seeds were thrown on the rocks, on the thorns.
Miba. Hello?
Hello.
Yes, anaweza akaelewa. Halafu zikikua, kwa sababu anakuwa na mambo mengi, miba inasonga, inasonga kile ambacho kimekuwa. Manake huu ni moyo aina ya pili ya moyo. Wangapi wananielewa kwamba haoni matokeo kwa sababu ya mambo ambayo yamemgubika? Mambo ambayo yamemgubika huyu mtu. Anaweza akalisikia neno,
He can hear the word when he hears and understands.
anapolisikia, afu akaelewa, alafu ile mbegu ikaota, lakini haiwezi kuzaa kwa sababu ya mambo ambayo yanamsonga. Halo,
Hello.
Hello.
huu ni moyo wa pili. Watatu, mbegu ambazo zinaanguka kwenye nini?
The third one
Miamba.
Miamba.
are the ones on the rocky soil.
Zinaweza kuota lakini zinakosa nini? Mizizi. Na moyo wa nne ni udongo wenye rutuba ambao mbegu inapoanguka inazaa, inaota, afu inazaa nini?
And the fourth one is the good soil,
Matunda.
the one that bears fruits.
Wewe moyo wako uko upi? Ni upi kati ya hii minne? Mgeukie jirani yako muulize
Turn to your neighbor and ask him or her.
kwamba katika hii mioyo minne
In these four types of hearts, which one is yours?
wa kwako wewe ni upi? Hello?
Hello.
Hello?
Hello?
Hello.
Hello?
Sasa mbegu ni neno ambalo unalisikia kama alivyosema yeyote asikiaye habari za ufalme.
Now the seed, it is the word that you hear.
Ndio maana wana wa Mungu katika sehemu za kuwa makini sana unapokuja kwenye nyumba ya Mungu ni wakati wa neno.
That's why people of God, you have to be very careful on times of the word.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Wakati wa neno ni wakati wa kuwa muhimu na kuwa makini sana.
It is a very important part and you have to be very careful.
Kuna mwingine anasubiria wakati wa neno apumzike. Neno linapoanza unakuta huyu anaenda chooni. Neno linapoanza anaona ndio wakati wa kwenda yeye kupiga simu au kusoma message. No, you are wrong.
Unakosea.
Kwa sababu ndio wakati ambao udongo unahitaji kupokea mbegu, neno.
It is the time that a soil needs to receive the seed, a word of God.
Na lazima umakini uwepo kwamba unasikia nini.
And you must be very careful on what you're hearing.
Ndio maana ni muhimu sana.
It is very important.
Unasikia kitu gani?
What do you hear?
Maandiko yanaelekeza, angalia basi, angalieni msikiavyo. Unasikia nini na unasikia kwa namna gani?
Be careful on the way you hear.
Hello?
Hello.
Hello?
Unasikia nini na unasikia Marko sura 4 mstari wa 23.
What do you hear? The book of Mark, chapter 4.
Oh, this could be another sermon. Marko sura 4 mstari wa 23. Yeah. Marko sura 4 mstari wa 23. Are you there?
Yes.
Are you there? Child of God, are you there?
Yes.
1 2 3. Soma, soma, ehe.
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
Ehe. Ehe.
Akawaambia, angalieni msikialo.
Ehe. Angalieni.
Msikialo.
Rudia tena, mtu akiwa
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
ehe na asikie, ehe.
Akawaambia, angalieni msikialo.
Akawaambia, angalieni msikialo. Maanake kuweni makini na mnayo sikia. Maanake sio kila mambo ya kusikia.
Be careful what you are hearing. Not everything you should hear.
Wewe unapenda kusikia nini?
What do you like hearing?
Sio kila jambo la kusikia.
Not everything is for you to hear.
Unalolisikia linapata fursa ya kwenda wapi?
What you hear, it gets a chance to enter in your heart.
Moyoni, kwa sababu moyoni mwako
Because in your heart,
ndio udongo huo.
it's where the soil is.
Ehe, akawaambia angalieni. Akaambia angalieni.
Msikialo.
Ehe, endelea.
Kipimo kile mpimacho.
What?
Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ehe. Rudia tena. Kipimo kile angalia, angalieni msikiavyo.
Mpimacho.
Maana yake anasema kipimo kile mpimacho kwenye nini? Kwenye kusikia.
The measure that you give in hearing.
Oh yes.
Wangapi tuko pamoja?
How many of you we are together?
Wangapi tuko pamoja? Angalieni msikiavyo.
Msikialo
Ehe, then anasema kipimo kile mpimacho kwenye nini? Kwenye kusikia. Kipimo kile mpimacho ndicho
mtakachopimiwa.
mtaka. Maana yake Nguvu unayoitumia kwenye kusikia yale unayoyasikia na muda unaoutumia kwenye kusikia yale ambayo unayasikia, maanake hayo ndio ambayo the same measure you will reap the same measure. Oh my God.
Ni kipimo hicho hicho utapewa.
Maana yake nini? Tunaporudi kwenye swala la mafanikio, amount ya mafanikio ambayo itadhihirika kwenye maisha inatokana na amount ya neno la mafanikio ambalo ninapenda kulisikiliza.
When we get back to prosperity, the amount of prosperity that will be released in life, it depends on the word of prosperity you like to hear.
Oh yes.
Healing, afya njema ambayo itadhihirika kwenye maisha yangu inatokana na namna ambavyo ninatoa muda wa kusikiliza neno la habari la uzima.
Good health that will be revealed in your life. It depends on how you hear about life.
Wangapi wananielewa? Kipimo kile msikiacho, mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
The same measure you give,
Maanake kupima kwenye nini? Kwenye kusikia, kwa sababu anaanza kwa kusema angalieni msikiavyo. Kipimo kile unachokitumia kwenye kupima, kwenye kusikia. Kama unasikia habari mbaya masaa matatu, maana yake unapanda kupokea habari mbaya katika masaa hayo matatu.
the measure you give on hearing. If you hear bad news on 3 hours, that means you will receive bad news on 3 hours.
Kama unasikiliza habari mbaya masaa matano, maana yake kipimo hicho utavuna, kuna namna utavuna, sababu kipimo ambacho mnapima ndicho ambacho mnapimiwa. Kwenye nini? Kwenye kusikiliza. Ndio maana akasema angalieni msikiavyo, maana yake kuweni makini na ambao mnasikia. Alo, wangapi wananielewa? Ndio maana sio kila mtu wa kumsikiliza.
Not everyone is for you to listen.
Rudia tena hapo. Patamu hapo, wow. Patamu hapo.
Akawaambia, angalieni msikialo.
Ehe.
Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa.
Na tena
Mtazidishiwa.
wow. Kwenye kufanya nini?
In hearing.
Kwenye kusikia.
Hapo anazungumzia swala la kusikia, mwana wa Mungu.
He speaks about hearing.
Unapoyasikia maarifa, maarifa hayo ndio yatatengeneza ustawi na mafanikio kwenye maisha yako. Wangapi wananielewa? Kwa sababu mwenye nacho hufanya nini? Huzidishiwa. Mwenye nacho nini? Habari ambayo umesikia, maarifa ambayo unayo ambayo umeyasikia kutoka kwenye neno la Mungu. It's very important.
Ni muhimu sana.
Very, very important.
Ni muhimu sana.
Ukisoma kwenye Luka sura ya 8 anazungumza anasema, okay, namna gani sasa mnasikia? Njia ipi mnatumia kusikia? Soma Luka 8:18.
What way do you use to hear?
Kwa ni muhimu sana. Ndio maana sasa kwa nini nawaambia okay, tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kwanza mstari wa 6, tunakwenda Wakolosai, kwa sababu nilipouliza kwamba okay, wangapi wanapata, mikono ya watu wengi ilikuwa iko chini, maana bado watu walikuwa hawaelewi. Yaani kwani mtu bado hajaelewa kwamba kwa nini tumesoma Wakorinto, tukatoka Korinto tukaenda Wakolosai, tumetoka Wakolosai tukarudi tena Wakorinto, kwamba okay, Roho wa Mungu nini ambacho anakitaka hapa? Ni uelewa gani ambao Roho wa Mungu anautaka watu waupate hapa? Ndio maana nimewaleta huku. Ni muhimu sana kuelewa. Ni muhimu sana. Rudia tena Mathayo 13:19. Mathayo 13:19.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme,
Naomba uwe makini hapo. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme, ehe, asielewe nalo, ehe, huja yule mwovu, ehe,
alisikiapo neno la ufalme, asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, ehe.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Now you see it. Ndio maana wakuta mtu amekuja kanisani,
A person comes to church.
ibada inapoisha, anapoondoka anaondoka yuko empty.
At the end of the service, he leaves empty.
Akiulizwa kule, hivi leo mmejifunza nini? Hawezi ataungaunga hapo, kwa nini?
What did you learn today?
Tayari mjinga ameshafanya nini?
Because the enemy has already stolen it.
Ameshatoa. Usije kwenye nyumba ya Mungu afu ukaondoka kama ambavyo umekuja. Wangapi wananielewa? Halo, kataa hiyo hali.
Hello.
Yaani inawezekana unakwenda kwa nyumba ya Mungu alafu unaondoka ukiwa empty.
You go to the house of God and you leave well empty.
No, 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 no. Haistahili hivyo.
It doesn't deserve that.
Nimeeleweka vizuri eh?
Am I well understood?
Nimeeleweka vizuri. Turudi sasa, tulikuwa kwenye Wakolosai eh? Tulikuwa Wakolosai, tulikuwa Wakorinto.
Tulikuwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, si ndio? Okay. Hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. 1, 2, 3, soma, soma. Ehe.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Ehe. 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 Ehe.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri,
Katika siri, ehe.
ile hekima iliyofichwa.
Hekima iliyofichwa. Hii hekima ilifichwa. Na mpaka leo hii hekima haijafunuliwa kwa watu wote.
This wisdom is not revealed to everyone.
Hii hekima imefunuliwa kwa watakatifu tu.
It is only revealed to the holy ones.
Oh yes.
Hii hekima kwa wengine bado ni siri, ni fumbo.
To others, it is still a mystery.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many of you understand?
Hello? Hii hekima wengine bado hawaijui. Kwa nini? Kwa sababu bado kwa wengine ni siri. Hii hekima imefunuliwa kwa watakatifu tu.
Because it is still a mystery to others. It is only revealed to the holy ones.
Ehe, endelea.
Ambayo Mungu aliazimu tangu milele,
Tangu milele ilifichwa, tangu milele kwa ajili ya watakatifu.
It was hidden since then.
Tangu milele hekima hii.
It was hidden.
Hii hekima tangu milele ilifichwa kwa ajili ya watakatifu.
This wisdom was hidden since then for the holy ones.
Mungu aliiazimu tangu milele.
God purposed since then.
Ehe, endelea.
kwa utukufu wetu.
Kwa utukufu wetu.
Wetu.
Kwa utukufu Shika hayo maneno hekima, shika hilo
Wetu.
Wisdom since then for our glory.
neno tangu milele, shika hilo neno utukufu wetu. Hekima tangu milele, utukufu wetu.
Wisdom since then for our glory.
Yashike hayo maneno. Alafu twende Wakolosai. Ukiona jirani yako anasinzia, shtue kidogo. Wakolosai 1:26. Na huwa napenda hata watoto, no, usimwache asinzie, mwamshe. Watoto wawe active, mjengee mazingira ya kuwa active wakati wote, hususan kwa nyumba ya Mungu. Wake up, wake up. Yes. Wake up, wake up. Amsha watoto. Kwa nini wasinzie? Waamshe, mwamshe. Let them be active to hear the word of God. Mtoto unaweza ukaona kwamba ni mdogo, lakini ili ambalo analisikia neno linakwenda moyoni.
You might see him young, but the word of God goes in the heart.
Neno haliendi kwenye neno linakwenda moyoni. Wangapi wananielewa?
It goes in the heart.
Haliendi kwenye ubongo, linakwenda moyoni.
It doesn't go in the mind.
Kwa hiyo kama lienda kwa moyoni, hata huyo mtoto mdogo hili neno linapoingia ndani yake, kuna mabadiliko na kuna mambo ambayo linafanya hili neno.
Even when that young child hears, there are changes that it does, even to a young child.
Hata kwa mtoto mdogo. Wewe unaweza ukaona kwamba haelewi. No. Moyoni mwake kunajengeka.
In his heart, something is being built.
Kwa mwache asikie, awe active kusikia.
Let him be active hearing.
Awe active kusikia.
Let him be active hearing.
Ehe, Wakolosai 1:6, nilikwambia shika hekima, nilikwambia shika tangu milele na nini?
Utukufu wetu.
Utukufu wetu. Now, Wakolosai 1:26.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote.
Tangu zamani Maana yake tangu wapi?
Zote.
Milele. Hello.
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 Tangu zamani zote maana yake ni tangu milele.
Milele.
Ehe, endelea.
Na tangu vizazi vyote.
Tangu vizazi vyote, endelea.
Bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Imefunuliwa kwa watakatifu Ehe, endelea.
wake. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hiyo katika mataifa.
Mataifa.
Kumbuka kuhusiana na kwa ajili ya utukufu wetu. Tulisoma kule kwenye Wakorinto, utukufu wetu. Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hiyo. Oh my God. Oh my God. Utajiri wa utukufu wa siri hiyo. Kwa sababu ni huu utajiri wa utukufu ndio ambao unasababisha yote ambayo yanahitajika yaweze kutokea.
The riches of the glory of that mystery.
Do you get what I'm speaking here?
Wana wa Mungu, mnanielewa?
Do you
Yes.
Anasema jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hiyo.
understand
Paul alijua, ndio maana anazungumza kwenye Wafilipi 4:19 kwamba na Mungu wangu atawajazeni yote mnayoyahitaji, sio kwa sababu ya biashara zenu, sio kwa sababu ya kazi zenu, sio kwa sababu ya shule na elimu mlizonazo.
how the riches of the glory of the mystery is?
No, anasema kwa sababu ya utajiri wa utukufu wake.
Not because of education, but because of the riches of his glory.
You see it? Mungu wangu atawajazeni yote mnayoyahitaji, sio kwa sababu ya kusoma kwenu, sio kwa sababu ya kazi zenu, sio kwa sababu ya biashara zenu, kwa sababu ya utukufu wa utajiri katika Kristo Yesu.
My God will increase you all. Not because of you studying, not because of your job, not because of your business, no. Because of the glory of his riches in Christ Jesus.
Kumbe nishafungua kodi sasa. Katika Kristo Yesu.
In Christ
Kristo Yesu.
Wakolosai 4:26 anasema ambao Mungu aliazimu kuwajulisha mataifa utajiri wa utukufu wa siri hiyo.
Jesus.
Ipi? Endelea. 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 Wakolosai 1, 20 ngapi hiyo?
27.
27. 1 2 3, soma soma. Ehe.
Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, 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 mataifa.
Ehe. Ehe. Katika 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 Nilikwambia Wayunani ni watu gani? Nilikwambia Wayunani ni watu gani?
The Gentiles.
Wayunani ni watu gani?
The Gentiles.
Watu wa mataifa ambao walikuwa si kiasili sio Wayahudi. Kule kwenye Wakorinto wa kwanza 1 kuanzia 20 kule, kwamba Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka hekima. Nikamwambia Wayunani ni watu gani? Ni watu wa mataifa. Halo, Mungu aliazimu kwa ajili ya mataifa, au kwa maneno sasa kwa ajili ya Wayunani.
Halo.
Halo, kwa ajili ya mataifa.
Halo.
Hiyo siri. Ehe, rudia tena mstari wa 27. 1 2 3, soma.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Ehe. Ehe.
Nao ni Kristo ndani yenu.
Oh my God. Now?
Ni Kristo ndani yenu.
Now?
Ni Kristo ndani yenu.
Now?
Ni Kristo ndani yenu.
Ehe, endelea.
Tumaini la utukufu.
My God. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Maana Kristo ndiye ambaye amebeba utukufu.
Oh yes.
Hello.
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 God. Rudi wa Korinto. Korinto wa kwanza sura ya kwanza. Kristo ndani yenu, the hope of glory. Oh my God. Christ in me.
Kristo ndani yangu.
Christ in me.
Kristo ndani yangu.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Tulikuwa mstari wa 24 I think. Sura ya kwanza. Kwamba Wayahudi wanatafuta ishara. Ni mstari wa ngapi? 23, 24. 22 eh? Hapo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. 1 2 3, soma soma. Yes.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Wayahudi wanataka Nikamwambia ishara maana yake ni nguvu.
ishara.
The signs means power.
Miracle, Power. If you there's a version inazungumza they need power. They want power. They want power. Wayahudi wanataka ishara, wanataka nguvu, eh? Wayunani?
Wayunani wanatafuta hekima.
Woo! Ehe, endelea.
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Sisi tunamhubiri Kristo Endelea.
aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo.
Kwa Wayahudi ni kikwazo, ehe.
Na kwa Yunani ni upuuzi.
Kwa Yunani ni upuuzi, ehe.
Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani.
Waitwao Wayahudi kwa Wayunani, wao ambao sio Wayahudi wala sio Wayunani, bali wao walio wa Kristo. Oh, come on. Hello.
Hello.
Kwao wao waitwao Wayahudi kwa Wayunani, ehe, endelea.
Ni Kristo.
Ni Kristo. Ehe.
Nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu, ehe.
Na hekima ya Mungu.
Na hekima ya Kwa hiyo hekima ya nani ni nani?
Mungu.
Hekima ya Mungu ni nani? Kristo. Kristo, nguvu ya Mungu, Kristo hekima ya Mungu.
Manake unaye Kristo, una nguvu ya Mungu, una hekima ya Mungu.
When you have Christ, you have the power of God and you have the wisdom of God.
Kwetu sisi Kristo
To us, Christ
ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
is the power of God and the wisdom of God.
Wana wa Mungu wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Wangapi wanaelewa? Kama Kristo kwako ni nguvu na Kristo kwako ni hekima, hautaomba nguvu tena,
If Christ to you is power and Christ to you is wisdom, you won't ask for power anymore.
hautaomba hekima tena, kwa sababu nguvu unayo na hekima unayo.
You won't ask for wisdom because the power you have and the wisdom you have.
Nimekwambia ukiwa na Kristo Yesu unavyo vyote.
When you have Christ Jesus, you have it all.
Alo, wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Now listen. Okay, listen.
Sasa sikia.
Imeandikwa hivi, Kristo kwao waitwao Wayahudi na Wayunani.
It is written, Christ to the ones who are called the Jews and the Greeks.
Ehe, endelea pastor.
Ni Kristo
Ni Kristo, ehe,
They are Christ,
nguvu ya Mungu
nguvu ya Mungu
the power of God,
na hekima ya Mungu.
na hekima ya Mungu.
and the wisdom of God.
Wangapi wanaamini hivyo kwamba Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu?
How many of you believe so? That Christ is power and the wisdom of God.
Now listen.
Sasa sikia.
Maandiko yamezungumza kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18 ya kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako.
You remember the Lord your God,
Akupe
Maana ndiye akupae nini?
nguvu, utajiri,
Nguvu ya kupata Kristo kwetu ni nguvu, Kristo kwetu ni hekima.
the one who gives you the power to be rich.
hekima.
Maanake kama tuna Kristo, maanake tuna nguvu. Nguvu za aina yote unazoita wewe unazotaka au unazozijua, ikiwemo nguvu ya utajiri tunayo.
We have all types of power.
Oh yes. Amen.
But unto us. Now, can you read it in KJV?
Yes, man of God. 1 Corinthians chapter 1, verse 24.
Begin 22.
But verse 22. For the Jews, they require a sign, and the Greeks seek after wisdom.
A sign. Wisdom.
But we preach Christ,
We preach Christ. We preach Christ.
crucified unto the Jews, a stumbling block, and unto the Greeks, foolishness. But unto them which are called both Jews and the Greeks,
Are called both. Manake wote walioitwa, wawe ni Wayahudi, wawe ni Wayunani, maadamu wameitwa kwa neema.
being the Jews or the Greeks, so long as they are called by grace.
Ayayayayaya. Hello. Halafu wakaitika.
Hello. And they,
Endelea.
both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God.
Christ the power of God and the wisdom of God. Christ the power of God. Christ the wisdom of God.
Kristo nguvu ya Mungu.
Hallelujah. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Now listen.
Sikia.
Katika vitu viwili ambavyo ni much powerful, very important, nguvu, wisdom.
The power and the wisdom.
Nguvu, wisdom.
The power na hekima.
Nguvu, wisdom.
The power and hekima.
Hivi vitu viwili muhimu sana hivi.
These two things are very important.
Ni nguvu ndio ambayo inatumika kwa ajili ya kutenda vitu, kusababisha vitu viwe.
It is the power that is used to do, to cause things to happen.
Ni nguvu.
It is the power.
Ni nguvu ya kitu fulani, ni nguvu ya jambo fulani, ni nguvu ya kitu fulani, ni nguvu ya kitu fulani, ni nguvu
It is the power of something. It is the power
na hekima.
and the wisdom.
Panapokosekana nguvu kutumika, itatumika hekima na itasababisha jambo kudhihirika.
When there is no power, then wisdom will be used.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hivi ni vitu viwili ambavyo
These are two things that
kimoja kikishindwa, kingine kitafanikisha jambo hilo ambalo linafanyika.
when one fails, the other one will succeed that matter.
Kuna mahali ambapo utahitajika kutumia nguvu, utatumia nguvu.
There's a place where you'll be needed to use power and you use power.
Kuna mahali ambapo hautahitajika kutumia nguvu, utahitaji hekima, hekima itakupa matokeo.
But there's a place that you use wisdom.
Wangapi wananielewa? Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello.
Hello?
Oh God. Mahali ambapo utahitaji nguvu ili kulifanya jambo fulani liweze kufanyika, kudhihirika, nguvu hiyo unayo.
A place where you need power to do something.
Kristo Yesu ni nguvu yako.
That power you have, Christ Jesus is your power.
Mahali ambapo patahitaji hekima kwa ajili ya kuweza kusolve jambo fulani au kulifanya jambo fulani lidhihirike, hekima hiyo unayo.
A place where wisdom will be needed to solve a certain matter.
Kristo ni hekima yako.
You have that wisdom. Christ is your wisdom.
Hello. Tena rudia tena, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. 1 2 3, soma soma.
Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Endelea.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa.
Wow. Endelea.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia waibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge na vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Vile vilivyoko.
Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu.
Wow.
Na haki, na utakatifu, na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Na aone fahari juu ya Bwana. Kwamba ni Bwana ndiye ambaye anasababisha vyote ambavyo mimi ninavyo, mimi ninavihitaji Halo, wangapi wananielewa?
It is the Lord that causes all that I need. How many of you understand?
Ukiwa naye Kristo Yesu unavyo, Unavyo
When you have Christ Jesus, you have it all. You have it all.
Vyote,
Unavyo
You have it all.
vyote.
Fungua Methali. Tambila Jehova. Tambila. Tambila Jehova. Oh, tambila. Oh, yelele, yelele. Oh, yelele, yelele. Yelele, yelele. Methali sura ya 8 mstari wa 11.
Proverbs chapter 8 verse 11.
Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 11. Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 11. Karadabo Shadia. Are you there? 1, 2, 3, read.
Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu. Natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Huyu hekima anazungumza. Manake anapokuwepo yeye mahali alipo hivi, havistahili kuwepo.
Where he is, These things are not to be there.
Kiburi, majivuno, sijui nini, kwa sababu
Pride, arrogance.
Haendani navyo hivi. Ila yeye anaendana na busara. Busara, maarifa, ndio vitu vyake. Ndio marafiki zake.
He goes together with knowledge, wisdom.
Mstari wa 14.
Shauri langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu. Mimi nina nguvu.
Hekima huyo.
Kwa msaada wangu wafalme humiliki.
Wafalme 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 ni kina nani?
Humiliki. Humiliki.
Who are the kings?
Wafalme ni kina nani?
Who are the
Sisi hapa.
Kwa msaada wake tunamiliki.
kings?
Oh, yes.
By his help we possess.
Ukawafanya ufalme, makuhani wa kufalme, nao wanatawala, wanamiliki juu ya nchi. Sima nilikuwa nasema hivyo. Ufunuo sura 5 mstari wa 10, nao wanamiliki juu ya nchi. Si imeandikwa hivyo?
Yes.
Hello.
Hello.
Hello. Asema kwa msaada wangu wafalme humiliki. Wafalme ni kina nani?
Ni sisi hapa.
Who are the kings?
Mfalme yuko wapi?
Mimi hapa.
Who is the king?
Wafalme wako wapi?
Where are the
Sisi hapa.
Maana yake ni wewe.
kings?
Oh, yes.
It is you.
Ni halali yako kumiliki.
It is your right.
Ni halali yako kumiliki.
It is your right to own.
Kwa nini?
Unao msaada upo wa hekima ambaye ni nani?
You have the help of wisdom That is Christ Jesus.
Kristo Yesu. Huku alikuwa hajadhihirishwa bado. Alikuwa hajajulikana bado.
He wasn't known yet.
Lakini leo hii tunamjua Kristo Yesu kwetu sisi ni nguvu na hekima ya Mungu.
But today we know him, that he is power and wisdom to us.
Asema kwa msaada wangu wafalme humiliki. Endelea.
Na wakuu wanahukumu haki.
Maanake alipo yeye, yeye alipo yeye.
Where he is.
Alipo yeye.
Where he is.
Lazima hukumu ya haki ilipo, iwepo. Hello.
There must be
Hello.
Hello.
justice.
Hello.
Endelea.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala.
Endelea.
Na waungwana. Naam. Waamuzi wote duniani.
Endelea.
Na wapenda wale wanipendao. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Kipindi hicho sasa anasema, kipindi hicho hekima inasema kwamba siku zinakuja watakao nitafuta kwa bidii wataniona.
Those times wisdom was saying,
Leo hii hatuzungumzi kumtafuta tena kwa sababu tayari tumeshampata, tupo
Oh
we are not
naye.
yes.
looking for him anymore because we have him.
Hello.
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 Wangapi wanatafuta hekima? Hello? Wangapi wanatafuta hekima?
How many of you are looking after wisdom?
Kwetu sisi Kristo Yesu ni hekima na nguvu.
To us, Christ Jesus is power and wisdom.
Oh yes.
Sema mimi nina hekima.
Mimi nina hekima,
I have wisdom.
Mimi nina nguvu
mimi
I have
kwa sababu
nina nguvu
power because I
ninaye Kristo.
kwa sababu ninaye Kristo.
have Christ.
Simtafuti tena, bali
I'm not looking after him.
Simtafuti tena, bali
nipo naye tayari.
I have him.
niko naye tayari.
Hallelujah.
Amen.
Then anasema hivi, wale wanitafutao kwa bidii wataniona, ambao sisi tayari. Then anasema utajiri na heshima. Woo! Utajiri na ziko wapi?
Heshima kwangu.
Hapana, hazipo kwake. Utajiri na heshima ziko wapi?
Kwangu.
Manake maadamu unaye. Now listen, listen.
Sikia.
Naomba chupa ya maji. Naomba chupa ya maji. Chupa ya maji naomba. Chupa ya maji naomba. Anasema hivi. Anasema hivi. Utajiri na heshima ziko kwangu.
Kwangu.
Riches and honor are with me.
Anayezungumza huyu hapa.
This is the one who speaks.
Alafu anapozungumza viko kwangu, viko ndani yake, maana yake viko ndani hivi.
And the things are in him.
Hello.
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 Alafu okay. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea. Bali wote huyu hekima.
Waliompokea.
Hello.
This wisdom.
Ambapo humu ndani kuna utajiri na heshima.
Where in him there is riches and honor.
Waliompokea.
The ones who have received him.
Waliompokea. Hello.
The ones who have received him.
Hello.
Amefanya nini?
Amen.
She has received.
Amefanya nini?
Amepokea.
Amefanya nini?
Amepokea.
Amepokea, si ndio? Anacho.
She has it.
Kwa sababu amempokea huyu, ndani yake kuna nini? Kuna utajiri na nini?
In her there is richness and honor.
Kuna utajiri na nini? Kuna utajiri na nini? Kwa yeyote ambaye anaye Kristo Yesu, manake mtu huyo ana hekima, na kama ana hekima manake mtu huyo ana utajiri na ana heshima pia.
Whoever who have Christ Jesus, that means he has wisdom. And so he has riches and honor also.
Oh yes.
Ni swala la udhihirisho tu.
It is a matter of manifestation only.
Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Asante.
What should be done?
Believing and confessing. Thank you. The law of spirit, it is believing and speaking. Wangapi wananielewa? Sheria ya roho ni kuamini na kufanya nini? Na kukiri.
The law of the Spirit, it is believing and confessing it.
Hatumiliki kwa namna fulani, tunamiliki kwa kuamini na kutamka.
We do not own in a certain way.
Wangapi wananielewa?
We own by believing and confessing it.
Wangapi wananielewa?
How many of you understands?
Wow, wow. Soma tena 17 hiyo. Methali 8:17. 1 2 3, read it.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Read.
Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu. Naam, dhahabu safi.
Endelea.
Na faida yangu hupita fedha iliyoteule.
Manake, come on. What is money? For you to have Jesus, Jesus Christ.
Kwa wewe kuwa na Yesu Kristo.
Jesus Christ, it is more than money.
Yesu Kristo ni zaidi ya fedha.
Hello.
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 Anasema faida yangu hupita fedha iliyoteule. Endelea.
Natembea katika njia ya haki.
Katikati ya mapito ya hukumu.
Ehe.
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Ehe.
Tena nipate kuzijaza hazina zao.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mstari wa 22, 1 2 3, soma soma. Ehe.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Ehe.
Kabla ya matendo yake ya kale.
Ehe.
Na alikutukuka tokea milele.
Ehe.
Tangu awali.
Tokea Tokea Nalitukuka tokea Milele.
awali. awali. awali.
Nalitukuka tokea Si lile iliyofichwa tangu milele yote.
milele.
Si lile iliyofichwa tangu milele bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
yote,
Wakolosai 1:26. Wangapi wanakumbuka? Si lile iliyofichwa tangu milele yote.
The mystery that was hidden since then.
Hapa anatuambia nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Halo, halo. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizo ya maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, kama stadi wa kazi, kama stadi wa kazi. Manake kazi ya Mungu ile iliyofanyika, stadi alikuwa ni huyu hekima, Jesus Christ.
Oh yes.
Hello, manake huyu ndo alikuwa master plan, kama stadi, kwamba vyote vimejengeka kwa yeye, yeye kwa mashauri yake yeye.
All things were built through him.
Yeye ndo aliplani.
He was the one who planned.
Okay, mlango wa bahari uwe wapi? Yeye ndo aliplani.
He was the one who planned.
Mawingu yakae hivi, yeye ndo aliplani. Wangapi wananielewa? Hello.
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 Anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Oh my God. Nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Furaha yangu pamoja na wanadamu. Woo! Furaha yake huyu tangu mwanzo ni kukaa. Kukaa. Ay, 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 ay. Yohana sura ya kwanza. Malekokosata kalabaya dehe. Salamando robo glaskida. Oh shatakarababa seteke. Solomangradiza zubre hezekedia. Hallelujah, hallelujah. Yohana sura ya kwanza.
John chapter 1.
Ligogo sata kalabaye. Are you there? Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
John chapter 1 verse 1.
Are you there? Yohana 1:1, soma 1 2 3, soma soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ehe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ehe.
Naye neno alikuwa Mungu.
Ehe.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
What?
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Rudia tena.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Ehe.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Pasipo yeye hakikufanyika chochote Wana Mungu wangapi wamesoma hapo?
Kilichofanyika.
Wangapi wameona hapo? Wala pasipo yeye hakukifanyika chochote Rudi tena kule kwenye Methali.
Kilichofanyika.
Rudi Methali 8. Woo! Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Methali sura ya 8. Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 30. Methali 8 mstari wa 30. Are you there?
Yes.
Wana wa Mungu mpo? The word of God is sweet. Oh. Okay. Methali 8:30. 1 2 3 go. Ehe.
Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu.
Ehe. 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 Now listen, I will teach you one day.
Nitawafundisha siku moja.
Dunia iliyokaliwa na watu kabla ya hii. Kabla ya hii. Okay, endelea. Ehe. Endelea.
Na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu, Basi wanangu,
Ehe. Wanangu, nisikilizeni
sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho, mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yenu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima.
Aona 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 Mimi nalikuja ili wawe na kisha wawe nao Mimi nalikuja ili muwe na kisha muwe nao Hapa anasema anionaye mimi aona uzima.
uzima. uzima. uzima. uzima, tele. uzima, tele.
Wow, Jesus. Unamwona Yesu kwenye Methali, eh?
Oh, yes.
Wangapi wanamwona Kristo kwenye Methali? Wangapi wanamwona Kristo kwenye hekima? Hello.
Hello.
Raha sio raha. Raha sio raha. Anasema maana anionaye mimi aona uzima. Endelea.
Naye atapata kibali kwa Bwana.
Unaye Kristo unacho kibali cha kufanya vile ambavyo unaona ni vyema. Haleluya.
Amen.
Hello.
Hello.
You are highly favored.
Unacho kibali.
You are highly favored. Wow. Wow. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Sema mimi nimependelewa.
I am favored.
Nilikwambia ukiwa naye Kristo unavyo
When you have Christ Jesus, you have it all.
Sio kwamba hauna.
It is not that you do not have.
Sio kwamba hauna. Sio kwa sababu akaunti yako inasoma shilingi 3,000 au 00 Inamaanisha kwamba hauna hela.
Not because your account reads 3,000 or zero amount.
No.
It means that you do not have money.
Unaye Kristo unavyo
No. You have Christ Jesus, you have it all.
Vyote.
Sio kwa sababu umekaa hauna, hakuna, haipo ajira au hakuna namna ambayo unaweza ukafanya ya hivi na hivi kwa ajili ya kipato.
Not because you are seated with no job, or you have no way to do for you to earn money.
No, unaye Kristo unavyo
You have Christ Jesus, you have it all.
Vyote.
Vingine sema havijaonekana bado ila vipo.
Oh yes.
Others haven't been revealed yet, but they're there.
Stand up, stand up. Stand up.
Simama.
Hello.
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 Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
Nothing was done without him.
Vitu vyote vilifanyika
All things were done
kwa yeye.
through him.
Unaye Kristo unavyo
You have Christ Jesus, you have it all.
Vyote.
Unaye Kristo unavyo
You have Christ
Vyote.
Wangapi wanaamini ya kwamba wanaye Kristo wanavyo vyote?
Jesus, you have it all. How many of you